Wewe ni nani? Nimesema jitokeze. Naomba ujitokeze. Wewe ni nani?
Naona unatumia nguvu kubwa sana. Unafikiri unaweza kunikimbia? Lazima ukubaliane na matokeo.
Hapana. Nimekuambia mimi siwezi kumiliki hiyo pete yenu ambayo mnataka mimi nimiliki. Niache. Niache.
Chagua mambo mawili: kuvaa hii pete au kufa.
Niache. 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 Hapana. Hapana. Hapana.
Machupa. Machupa. Machupa.
Wewe ni nani?
Toka nje.
Nini? Wewe nani?
Pete ya sheni na wate watu, pete ya shetani na miza, ndugu wanate.
Mpenzi wangu Nasi.
Naam mpenzi.
Ni lini utanioa na kuwa mke wako halali wa ndoa?
Hata mimi pia natamani nikuoe, ila kutokana na hali yangu ya uchumi wa kimaisha hivi sasa, naamini ipo siku ndoto yetu itatimia. Mwazani kipenzi changu, ondoa shaka juu ya hilo.
Muda gani Nasri unaotaka? Toka nianze kukupa muda ni muda sasa. Hivi nafikiri jamii natuchukuliaje? Hata sisi unatuonaje hapa mtaani? Tunajivunjia heshima Nasri.
Mwazani mpenzi wangu, mapenzi yangu kwako ni kama mtende ulioota jangwani na kuleta kivuli. Mapenzi yangu kwako ni kama maskini aliyekata tamaa Aliyekosa maji. Nitaendelea kukupenda daima. Nakupenda sana mpenzi wangu. Amini ipo siku nitakuoa. Naomba univumilie.
Nakupenda pia na naisubiri hiyo siku ya kunioa. Hebu tufanye tuondoke. Hili eneo sio sahihi. Tuondoke. Hii sehemu sio salama kwetu.
Unamaanisha nini mpenzi wangu Mwazani?
Tufanye haraka.
Baba, kwa nini umeondoka mapema katika hii dunia? Kumbuka uliniahidi vitu vingi sana utanifanyia, lakini imeisha wapi babangu? Umeamua kumfuata mamangu. Baba, nilikuwa bado nakupenda sana, nakuhitaji. Kwa nini hukusubiria hata dakika moja ungakamilisha kile kitu ulichokuniahidi babangu? Baba, angalia.
Wewe ni nani?
Pole sana Machupa kwa msiba wa marehemu babako, ila napenda kukuhusia kitu. Ukitoka hapa nenda kavae ule ulisi aliyokuachia babako, ile pete.
Hapana. Marehemu baba kabla hajafa nilimwambia kwamba siwezi kumiliki hiyo pete. Alafu baba nilimwambia kwamba mnachokiamini nyinyi, mimi sikiamini. Nasikitika kukuambia kwamba huo uchafu ambao unaotaka mimi nimiliki, sitaki kuuona katika maisha yangu na siwezi kumiliki.
Utake usitake, utavaa. Ukivaa hauruhusiwi kuivua mpaka kufa kwako, na sio wewe tu, mpaka kizazi chako.
Dadangu samahani.
Bila samahani na kusikiliza.
Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Ndio, ni mwenyeji wa mtaa huu.
Kuna ndugu yangu anaitwa Mwazani. Sijui unamfahamu?
Ndio namfahamu. Wewe ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Hata usijali, nitakupeleka hadi anapokaa. Ukiwa tu na mkono mrefu. Ai, mbona unafika hadi anapokaa? Maana mjini bila mkono mrefu mbona ufiki?
Kuhusu pesa usiwaze. Pesa nitakupa. Naomba unipeleke.
Asa ndo maneno ya kuongea, unaleta jila za mdomoni. Sasa sikia. Mimi sitakupeleka, lakini nitakuelekeza. Mbona hii njia unanyoosha, utakuta kuna kona, utakunja. Ukishakunja utakuta nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, utakuwa umefika hadi kwa kina Mwazani.
Tiasheni na wate watu, pete ya shetani inaumiza. Ndugu wanateseka kwa sababu ya pete, wachawi pia wanamtaka Mwazani liweitoe. Oh, hazima imetoweka.
Machupa, kuna kitu kimoja nimesahau kukwambia. Nakupa siku hizi 3. Endapo hujaivaa ile pete, nitakuua.
Tiasheni na wate watu, pete ya shetani inaumiza. Ndugu wanateseka.
Mima, umegundua nini ndani ya mwili wa Mwazani?
Mkuu, nimegundua katika mwili wa Mwazani ana karama kubwa sana. Ana karama ya kuona vitu vya mbele na vitu vilivyopita. Na pia nimegundua kuwa Mwazani ana ile hazina ambayo sisi tunaitafuta kwa muda mrefu sana. Mkuu, na ile hazina tukipata sisi hapa, hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kutushinda, au wa kusini, mashariki, magharibi au kaskazini.
Asante sana binti yangu. Sasa basi, kunapokucha kesho, Mwazani lazima nimshike na mikono yangu na nitamnyang'anya ile hazina alionao ndani ya kifua chake. Nitakapoipata, hey, hakuna mchawi yoyote atakayenizuia hapa kwenye mtaa. Mimi nitakuwa gwiji ya magwiji.
Tiasheni na wate watu, pete ya shetani inaumiza. Ndugu wanateseka kwa sababu ya pete, wachawi pia wanamtaka Mwazani liwe.
Karibu sana mwanangu, inaonyesha umebeba mzigo mzito ndani ya moyo wako.
Ni kweli baba mchungaji, nikilala naota ndoto mbaya za kutisha sana, lakini baba kabla ya kufa kuna kitu alikuwa anataka kunipa na mimi nikakataa.
Ni kitu gani hicho?
Ni pete.
Unajua kuna urithi mwingine hautoki kwa Mungu bali ni kwa Shetani.
Ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 11 inasema hivi: wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Basi yeyote yule atakayejifungamanisha na nguvu za giza, matokeo yake ni mabaya. Kwa maana neno la Mungu linasema kwamba tumwamini yeye na tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye. Kwa hivyo, kijana wangu, ninakusihi sana, unatakiwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye hili. Na hata ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 inasema hivi: Bwana hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Ili tuzishinde nguvu za giza, tunahitaji kumtumainia Mungu.
Unanisaidiaje baba mchungaji?
Neno la Mungu linasema, niiteni mimi nami nitawaitikia na nitaonesha mambo makuu na magumu msiyoyajua. Kama inakupa hofu, inakupa mashaka, basi pete hiyo si baraka, bali ni nguvu za giza. Wa kumtumainia ni Mungu tu. Sasa leo utachagua kuwa mtumwa wa hiyo pete ama kumrudia Mungu. Na ili utoke kwenye hili, utatakiwa kubatizwa na umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Baba mchungaji, umeisikia hiyo sauti?
Hiyo pete haitaki kukuacha.